Sasa mara baada ya Dreamers kurudi tena kwa ajili ya wimbo mzuri wa kinabii, naomba tuunganishe mikono yetu kwa pamoja wakati tunamkaribisha WAKORINTHO. Anakuja kama Myunani inakataa. Karibu sana WAKORINTHO.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi.
Thank you my God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Piga mikono tafadhali kama unampenda Yesu. Hallelujah. Thank you my God. Sikia. Nasema shikamoo kwa nyote ambao mulie hapa, baba, mama, kaka, dada, kuna neno leo nitawapa. Hakika katika Kristo kuna mibaraka, na ukimwamini Kristo bila shaka nyota yako itawaka. When you believe in God, your life brings God. You never fail in Jesus name kama unamwamini. Ndio maana kwa makini kaza sana yako imani, na kila kitu fanyacho kimfurahishe Mungu wa mbinguni. Nasema asante sana kwa kunipa hii aliko. Kuna mengi nitakaongea kuhusu haya maandiko. Kwa majina wananita Benedicto, ila makanisani wananita WAKORINTHO. Twende nini? Piga mikono tafadhali kama unampenda Yesu. Hallelujah. DJ. Yeah. Sauti. Thank you my God. Sikia. Hadithi kubwa imeanza wakati Noa na safina. Hapo hapo mwanadamu alipomchukiza Maulana. Isitoshi, ila Mungu alimpenda mwanadamu sana mpaka akamwambia Noa ijenge safina. Zambi zilifanya hasira Mungu ikapanda sana. Noa aliweta watu ila watu walimkana. Japo alijenga chombo kipambano siku na mchana, ila wanadamu dawa kuchoka kumutukana. Alipomaliza kujenga chombo kisha miaka mingi sana, akamwambia watu waingie, wakusikia wote wakanuna. Kingiza wanyama watoto wake pamoja na wale wasichana, kisha kafunga mlango pa wala kufungua tena. Ghafla gharika ilishuka, mvua ilinyesha sana, na walimlilia Noa ila wakumwona tena. Na ndio hivyo wainjilisti wanahubiri kila kona na wanapuzia sana, unaona kwamba yote yana maana. Go fanya fasta okoka bro, ungali wakati chache, mwamini sasa Kristo. Na kumbuka Noa na safina bro, ndivyo ilivyo dunia kwanza ilivyoishi vo. Ini rap ya Kikristo bro, ino style yangu kukwambie ili uokoke bro. Na kumbuka Sodoma na Gomora bro, kwa hasira kali Mungu aliharibu hizo nchi mbili. Hizi ni siku ambazo zinatisha sana, zinafanana kama wakati wa Sodoma na Gomora. Machafu imezidi wanadamu kwa makini, sababu hizi ni siku kama Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Sodoma. Sikia. Ghadhabu ya pili ni Sodoma na Gomora, na ndo kichwa ya neno ya leo nitongelea. Watu walikuwa wakifanya dhambi nyingi bila tia, baadhi yao hakuna hata mmoja aliamini Biblia. Waliambiwa lakini hata mmoja kusikia, wakijua ya kwamba mwisho hayatatokea. Walifanya mambo mengi tena mengi mabaya, wanaume kwa wanaume wakifanya umalaya, mpaka Mwenyezi Mungu akawakasirikia, akatuma wa malaika waende kuharibia. Safari kaanza, malaika watatu ndani ya njia. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu kwa mbali akawavizia, akawakaribia nyumbani kwake akawapokea, kisha kula msosi, maswali ikaanzia, akawauliza wa baba ni wapi mnatokea? Na ni wapi mnaelekea? Wamalaika wakamwambia Sodoma na Gomora ndipo tunaelekea, tunakwenda kufanya ambacho Mungu ametuambia. Eti ni nini? Tunakwenda kuwaharibia. Ibrahimu akamwambia huko kuna ndugu yangu Lutu ambaye ana hatia, hakika naamini Mungu anamwaminia, kabla ya kuharibu mupate kumuambia. Wamalaika wakaenda, Lutu akawapokea, wakamwambia Lutu, nenda usiangalie nyuma, maana kuna kitu kitatokea. Mungu akachoma hiyo muji na wote wakateketea. Mke Lutu akageuka chumvi sababu ya kutosikia. Hizi ni siku za mwisho Beneti, mimi Nakwambia jitahidi sana usiwe kama wa Sodoma na Gomora, Noa na safina, mambo liyowatokea. Labda leo wala kesho Kristo anaweza kukuya. Jitahidi sana jehanamu usije kuelekea. Fanya fasta okoka bro, ungali wakati chache, mwamini sasa Kristo. Na kumbuka Noa na safina bro, ndivyo livyo dunia kwanza ilivyoishi bro. Ini rap ya Kikristo bro, ini style yangu kukwambie ili uokoke bro.
Ha.
Na kumbuka Sodoma na Gomora bro, kwa hasira kali Mungu aliharibu hizo miji mbili. Hizi ni siku ambazo zinatisha sana, zinafanana kama wakati wa Sodoma na Gomora.
Go.
Chafu imezidi wanadamu kwa madini, sababu hizi ni siku kama Sodoma na Gomora.
Sema Sodoma.
Sodoma
Na nini?
na Gomora.
Na Gomora.
Sodoma na Gomora.
Angalieni siku ile inakuja na inawaka kama tanuru. Wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Haleluya! Sikia, sikia hip hop, sikia. Hey, Wakorinto, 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 sikia, go. Na wasalimu nyote ho katika jina la Yesu Kristo. Ni mwinjilisti mhubiri wa hizi rap za Kikristo. Nimepata sana niliposoma waraka Paulo kwa Tito, ila mahubiri yangu yapo katika Wakorinto. Mbele za Mungu sisi wote ni watoto, ila wafanya dhambi watatupwa ndani ya moto. Kama unabisha basi soma Apokalipto, ndipo utagundua tofauti ya baridi na moto. Sikombe mengi, mi nakomba sikio kichwa ya neno ya leo imesema tumetiwa moyo. Ni vitu vingi wanadamu hatujaelewa. Niliposoma Korinto kuna kitu nimetambua. Ni jinsi gani Mungu anatuelewa, anatujua na kwa faida gani ametuokoa. Hiyo faida ipo kama hujui jamani. Ngoja nikujulishe na kukutoa gizani. So kumbuka kwamba kuna Wayahudi na Wayunani wale ambao walikuwa Yesu Kristo au wamwamini, na wengine ambao walikuwa na msamini wanampenda mapenzi kubwa kutoka moyoni. Mtume Paulo aliwatia moyo wa Korinto. Leo naongea na wewe ambao hujamwamini Kristo. Mwamini Kristo, achana na dhambi za kitoto ambao zinafanya leo naishi maisha ghetto. Twende nini? Wakorinto, sijasikia nini? Nini? Sijasikia nini? Sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu, sema Yesu, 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 Yesu. Piga mikono tafadhali. Sikia, sikia, sikia.
Thank you my God.
Thank you my God.
Mengi nimeomba ila sijaona, hata kama sijapata naamini Mungu atatenda.
Na siku yangu ipo na mimi nitaona, kabla jua haijazama mazuri Mungu atatenda. Hey, sikia.
Mengi nimeomba ila sijaona, hata kama sijapata naamini Mungu atatenda.
Hey.
Na siku yangu ipo na mimi nitaona, kabla jua haijazama mazuri Mungu atatenda.
Hey, 1, 2, go.
Imani kwake Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, kwa neno lake sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Hey,
Imani kwake Bwana wa majeshi, kwa neno lake sina wasiwasi,
go. Sikia.
Sina wasiwasi. Ahadi zake ni za kweli, na yeye sio kama wanadamu matapeli. Akiahidi we subiri, utacheka kweli kweli.
Siku 1, 2, go.
Na ndio maana sina shaka mimi, siku Mungu akipenda atatenda.
Na ndio maana sina wasiwasi.
Siku Mungu akipenda atatenda. Na ndio maana sijakata tamaa,
Navumilia Sikia.
maana
Go.
Wakati wa Bwana, wakati wa kuvuna ulichokipanda, wakati wa kupata, wakati wa kucheza, wakati wa kucheka, wakati wa faida, wakati wa kuzaa, wakati wa kujenga, wakati wa kupenda, wakati wa amani, wakati wa kunena mambo makuu ambayo Mungu Baba anayotenda. Kama inasema sijakata tamaa, nangoja, nangoja muda wa Bwana, tabaki kwako, sitarudi nyuma. Muda wangu ukifika nitapata cha maana. Alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi pangua. Subiri.
Wasiokujua.
Tapendwa na wote, hata wale wasiokujua.
Go, go, sikia.
Ni mali kwake Bwana wa majeshi, hey.
Bwana wa majeshi.
Kwa neno lake sina wasiwasi, hey.
Nini?
Sina wasiwasi.
Aha. Kwa neno lake sina wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Ahadi zake ni za kweli, yeye sio kama wanadamu matapeli. Akiahidi wasubiri. 1 2 go.
Na ndio maana sina shaka mimi.
Siku Mungu akipenda, ndio maana sina ase siku Mungu akipenda, na ndio maana sijakata siku Mungu akipenda. Ay ay ay.
Navumilia.
Go, sikia. Na ndio maana sijakata tamaa.
Ndio maana sina wasiwasi. Na ndio maana sina shaka mimi.
Hata sijakata tamaa. Tunakosa wimbo moja.
Ahadi zake ni za kweli, na yeye sio kama wanadamu matapeli.
Akiahidi wasubiri. Siku hiki, weka mkono hivi. Weka mkono hivi. Weka mkono hivi. Tena fanya hivi.
Yeah. Nobody's like you, Jesus Christ.
Hakuna aliye kama na yeye.
Thank you, my God.
Sikia. Weka tena.
Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme.
mfalme,
Mimi nasimama imara na siwezi kushuka chini tena, sababu Yesu ananipenda, amenipa uzima Bwana. Ninampenda Yesu Kristo sana tena sana, hata waseme hata wanune, yeye ndo Bwana mabwana. Ndio maana naweka imani kwake, ni mwabudu yeye peke. Anatupenda, anatulisha, tunaishi kwa neema yake. Milele nitabaki kwake kama mtumishi wake. Nasimama imara kama Ayubu, hata nijikute mpweke. Ndivyo ilivyo, Yesu ananipenda nasi wezi mwacha milele daima. Ndivyo ilivyo, Yesu ananipenda nasi mwacha milele.
Sikia.
Ananiokoa katika hatari na kuniongoza katika mazuri. Ananifanya nisimame na ngazi ili niitangaze yake zaburi. Ananipa maisha mazuri, butamu ya wokovu inashinda sukari. Hata nishi nira kama alivyokuwa na Israeli katika bahari. Kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, Leo tuko juu kwa jina la Yesu.
Sikia.
Na kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, leo tuko juu. 1 2 3 4. Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme.
Huko nataka tufanye hivi. Twende. Sikia.
Amenitoa chini matopeni na kuniketisha na falme. Amenipa neema nemani na kunifanya niwe mtume. Amenitia amani rohoni, Yesu Kristo mwanaume. Nitatangaza injili duniani kama vile mitume. Njoni kwake mnaolemewa na mizigo mizito, atawapumzisha nao. Yesu hana ubaguzi wa rangi ya makabila, sote anatupende fo. Alisulubiwa sababu ya makosa yetu, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tena akafufuka kisha siku tatu akapanda juu, akatuachia Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana mabwana. Amina. Upewe sifa na utukufu Hosana.
Hosana.
Amina. Umenipenda na kunifanya wako mwana. Amina. Nabaki kwako kwani nakupenda sana.
Hakuna mwingine wa kumwabudu zaidi yako.
Zaidi yako ulivyoumba vitu vyote kwa maneno yako, kwa kutupenda kwa mtuma mwanao pekee ili tuingie katika ufalme wako. Tumeneemiwa kwa ajili ya mapenzi yako, tumesamehewa sababu ya huruma yako. Tuna uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda, sababu ndani mwetu umeweka uwezo wako. Amina. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana mabwana.
Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana mabwana.
Upewe sifa na utukufu Hosana.
Hosana.
Umeniumba na kunifanya wako mwana. Tabaki kwako kwani nakupenda sana. Kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, leo tuko juu kwa jina la Yesu. Na kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, leo tuko juu. 1 2 3 go. Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, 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 Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme,
1 go. Yesu.
Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme.
Ah,
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe wala wa kufananisha na wewe. Ni wewe yule jana, leo, hata milele. Haujawahi Yesu kubadilika, ni wewe mwanzo tena mwisho.
Ah, thank you, my God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Yeah.
Ah,
Wapi makofi kwa ajili ya WAKORINTHO tena?
thank you, my God.
Aya. Kakangu umesahau Biblia. Mungu akubariki sasa. Sasa hongera sana kwanza kwa kazi nzuri. Mimi sina mamlaka kivyo, ila mamlaka yangu ndogo najuaga kuitumia vizuri. Sasa unamwona yule madam pale anaitwa Lilian Mwasha. Ukikutana na yule umeshapata interview ya TV kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nenda pale. Ehe. Silimeisha hilo jamani sasa. Dalili wiki ijayo tumuone. Hiyo imeisha. Bas, makofi tena kwa ajili ya WAKORINTHO. Yaani ndio maana kila siku tunasema kwa Yesu jamani kuna kila aina ya burudani. Mtoko ujao tunaleta mwimba taarabu. Unaofuata tunaleta mtu wa singeli. Hivi umeshawahi kuwaza jamani ukifika mbinguni afu ukakutana na singeli ndio tunaimba? Kwa sababu tunajua tukifika kule tunamsifu Mungu, hatujui tunasifu nyimbo za aina gani. Unakutana na Petro anasema woyo woyo woyo, weka Enoko. Yaani hatari kabisa. Makofi tena kwa ajili ya WAKORINTHO, ladies and gentlemen.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.